Ah, nasafiri sana lakini naishi Bongo.
Kitu gani ambacho kimekuvutia hasa leo?
No, Marioo is my best artist. Everybody knows. Kwa hiyo hicho ndo kilichonivutia. He's like anajua nampenda sana, so amenikaribisha so nije nione and it's a privilege.
Kitu gani ambacho leo una imagine kukiona kitakuwa tofauti na vitu ambavyo ushaviona au album launching za watu wengine?
Actually nachotegemea kukusikia ni mziki mzuri. Vitu vingine alivyotuandalia pia kuviona cause sijajua ni nini, but I'm expecting to see everything nice, kusikia mziki mzuri, kufurahi, kuenjoy, yeah.
Kuna watu tutegemea sana kumuona Poshy naye akiingia kwenye muziki kama madada wengine, lakini imekuwa tofauti. Tunamuona Poshy anadili na vitu ambavyo tangu mwanzo alikuwa anadili navyo. Muziki unapenda?
Mziki napenda kusikiliza, sijui kuimba, siwezi kuimba hata. Yani hata kwa kujiokoa maisha yangu siwezi. Yeah.
Ushawahi kujaribu kuimba chumbani?
Yeah, nikiwa naoga labda, lakini na sauti mbaya na najua sitaki tu kujiaibisha.
Kujaibisha? Nilikuwa naona kama unasali. Sawa. Poshy, this time madada ambao mnapambana, mnafanya vitu vyenu, watu wanachukulia katika bad image. Mtu akimwona Poshy anamwona ni mtu fulani hivi kwamba mtu fulani wa mambo mengi, anaenda out labda na maadili na nini. What's your comment on that?
Kwamba watu tunaopambana tena tunachukuliwa tofauti.
Watu wanamuona wanatumia gari, kuna neno inaitwa mdangaji. Mdada anapata wapi hela nini?
Sasa does it make sense to you? Kwa sababu kama mtu anapambana anaitwa mdangaji na wadangaji tena ni wadangaji. So it's not good kwa sababu ukisikia kitu kama hicho kinakatisha watu tamaa. Kwa sababu some of us are hustling. Mimi nafanya biashara nyingi silali, yani unajua, ningeweza kudanga but I choose to hustle. You see? Kwa mtu anavyokuambia eti mdangaji, yani inavunja moyo, lakini
Inakuumiza sometime?
hainiumizi, naona kabisa huyu ni mtu ambaye labda akili yake I don't know. Wewe unaweza kusemaje mtu anapambana, anafanya biashara, anadanga, like kwa nini?
Poshy, una mahusiano yako serious sana.
Yeah, sana sana.
How do you feel unaposikia baadhi ya watu wanakulink na baadhi ya wasanii?
No.
Poshy labda katembea na Diamond, labda Poshy katembea na Ali na nini. Haikuharibii?
Hapana. No, boyfriend wangu ananiamini sana. Mimi mtu mmoja faithful sana. So, hainiharibii chochote.
Sure.
Yeah, sure.
Mtoto ana umri gani sasa hivi?
She's 2 years, she just got 2 years kama mwezi uliopita. Kafika miaka 2, yeah.
Unajisikiaje sasa kupata mtoto lakini?
Nafurahi, it makes me proud, inanipa nguvu ya kupambana zaidi, si ndo kudanga, lakini ndo kupambana zaidi. So yeah.
Changamoto kubwa pengine ukiwa na mtoto, kuna baadhi wanalalamika kwamba pengine baba anakuwa hawi responsible sana kwa mtoto wake. Kwa upande wako wewe, baba wa mtoto, kwako ana play nafasi gani kwenye kumtunza mwanaye?
Dad, that's what I can say. Anampenda mwanae and hatuko pamoja lakini anampenda mwanae and he's there for his baby. Yeah.
Kuna wakati pengine unatamani ungekuwa naye baba wa watoto, mkalea wote mtoto labda na vitu kama hivyo, inafika hizo moment unakuwa unawaza labda
Ah, kwa kipindi kile ningependa kwa sababu we got married, nitegemea tu na familia, lakini sasa hivi hapana, sitamani. I'm good where I am and this is where I want to be. Yeah.
Watu wanasema kwamba malezi ya baba na mama kuna kitu hivi mtoto anakuwa nacho, anaishi nacho, anakuwa in proper way.
Yeah.
Wewe kwa upande wako haikuumizi kumlea mwanao peke yako?
No, niliolewa kwa sababu hiyo, like, I got married, sikuzaa tu, sikuzaa nje ya ndoa. Kwa mpaka naolewa ilikuwa inamaanisha tuanze familia, tulee watoto pamoja na nini na nini. Lakini if it didn't happen, bado naweza nikamlea mtoto wangu kwa sababu yeye yupo, mimi nipo, sidhani kama kuna kitu kitaharibika. Watu wengi wamekuwa kwenye familia ambazo wazazi wako pamoja ni watu poa, yani watu wakubwa, and this is what I believe, yeah.
Sawa.
umejutia kuwa katika ndoa, kuingia labda na kutoka?
No, hapana, hapana kabisa. Hapana, nafurahia nimetoka, nafurahia niliolewa.
Sawa, ndoa yako ilikuwa ghafla sana Poshy.
Haikuwa ghafla.
Ghafla. Poshy kaolewa. Miezi mitatu Poshy kaachika.
Ameachika. Well, haikuwa ghafla. Haikuwa ghafla lakini yeah, haikuwa ghafla. Tumedate for some time, muda mfupi lakini kama mwaka. So haikuwa ghafla sema watu walikuwa hawajui labda tuseme. And then tumeachana baada ya mwaka pia, so muda kama picha inatosha.
Kidogo muda umeenda. Poshy, unapenda sana muziki wa Tanzania?
Yeah, Yeah, sure.
Ni wasanii gani wanakuvutia sana?
Marioo is my best artist.
Nikwambia utaje list ya wasanii watatu ambao kwa mwaka huu unaweza kusema ni the best. Tunaelekea kumaliza mwaka sasa. Nikwambia labda Poshy nitajie wasanii watatu ambao wanahisi kwa upande wako ni the best.
Unaweza kumpa nani na nani kwa upande wa kiume, wasanii wa kiume?
Marioo, Alikiba and Diamond.
Kwa nini?
Sasa hao ni mimi nawaona. So I think they just did the best and yeah.
Upande wa kike?
Upande wa kike Nandy, Zuchu, wangapi watatu? Nandy, Zuchu, huyu mwingine nimpe nani? Kuna this girl anaitwa Sarafina. Yeah.
Sawa. Ikitokea chance unapewa kuwa mmoja kati ya viongozi ambao wanabidi wasimamie muziki wa Tanzania.
Yeah.
Hauimbi lakini unaona, unasikiliza, kitu gani labda hasa cha kwanza ambacho unaweza kukibadilisha kwa haraka haraka?
Yeah. Tashauri sitabadilisha kwa sababu mimi sijui kuimba, lakini nitaona kuna creativity, some of the yani kuna creativity kidogo inahitajika.
Bifu ambazo zinaendelea sasa hivi za wasanii, kwa upande wako ungeziacha kama motivation ya kuuza muziki wetu?
Yeah, kuna kwa sababu I feel like everywhere mimi I've been to some places au hata kama sijaenda naona mziki wa nje pia kuna some beef ambazo zinaongeza tija, unajua eh. Kuna zingine ni sawa tu.
Beef gani ambayo uliwahi kukutana nao ukaona "Ah, hii iko serious, hii sio biashara"?
Hakuna ambayo nimeona kabisa kwa sababu hawajashikana. As long as it's not physical, it's fine. Yeah.
Tunasema anatembea na mabastola.
Sijasikia kama imefikia kuwa violent. Kama sio violent, it's okay.
Labda mimi ningependa kujua kitu kimoja kwako. Ushawahi kuumizwa pengine ukaumia au ukamwonea huruma mwanamke mwenzako labda anapitia katika changamoto fulani? Ishawahi kutokea labda? Nijibu kwanza hilo alafu nikupe swali.
Naomba niulize tena, mimi mwenyewe kama nimewahi umizwa?
Ushawahi kuumia pengine kupitia changamoto ya mwanamke mwenzako mwingine?
Ya mwanamke mwingine huruma sana. Yeah, sana sana.
Ni mama wewe, una mtoto. Nataka nijue take yako ikoje katika hili kwa sababu nafahamu sasa hivi mtandaoni kuanzia jana ni issue ya Hamisa kuonekana pengine mtoto wake yule inasemekana baba yake ni Nenga. Watu wamezungumza sana hilo, kila mtu ameongea la kwake. So wewe kama mama una mtoto labda na kile ambacho pengine anapitia Hamisa mtandaoni, watu kusema pengine mtoto wake amezaa na Billnass, take yako ikoje hasa kama mama na mwanamke vile vile?
Singependa kuongelea sana. Hamisa is my friend, nampenda sana and
Kama mama na mwanamke, take yako ikoje katika
yeah, okay, niongelee kwanza kama she's somebody that I know and we chat sometimes as we talk.
Yeah. Sawa.
Inaniumiza, sijui ukweli wala undani wa hiyo kitu, sitaiongelea, lakini if it's not true au hata kama ni kweli, sidhani kama ni position yetu sisi kujudge au watu kuongea kitu ambacho hawakijui au kuzusha. Unajua yule tunahusisha mtoto, sio tu awa Hamisa au watu wengine. Unajua kuna mtoto mdogo pale anahusika ambaye haelewi kitu chochote, so I'd feel sio sawa, sio sawa, it's not fair, kwa sababu mimi sitataka mtoto wangu leo watu waanze kuzusha hivi na hivi, hata kama ni kweli I have to be mimi ndo niongee, yani sitaki kusikia kutoka kwa mtu mwingine. Sitaki mtoto wangu akute kuna controversy ya baba yake au kitu gani. No, singependa. It's just not good.
Haikuwahi kukuta wewe kipindi umejifungua?
Hapana, hapana. Nilisikia maneno lakini I never took it serious.
Ulisikia nini Poshy?
Wanasema mtoto wa Diamond, si mtoto wa nani, lakini Watanzania wanaongea and it's not cool. Sio kitu kizuri.
Kwa nini walikulink up na Diamond?
Yeah. Sijui labda kwa sababu wameniona kwenye some of like events kama hivi, sijui. Na unajua Tanzania wanaongea chochote.
Kuna baadhi ya vitu labda vishawahi kufanyika asili, labda kuna some of events ambao labda mshawahi kuonekana pamoja, wewe unavyokumbuka.
Kwa hapana, mimi na yeye hapana, no. Hapana, hajaitokea.
Toa rai basi kwa watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii, watu ambao wanatumia kuchafua watu wengine, mtoto wa Poshy, mtu anamuona, mtoto hajafanya Poshy kabisa huyu. Mtoto wa Kalisa huyu, mtoto wa Esco. Nakwaje?
I feel it's not good. So vizuri, unajua hawa ni watu, wale ni watoto wadogo wanakuwa hawa, it's just not fair. Mimi mtoto wangu najitahidi sana kumtoa, yani kuto kumweka mtandaoni, lakini at the end of the day anaweza bado akawekwa na watu wengine, lakini sio kitu kizuri. Sio kitu, mtu inabidi awe na ubinadamu, afikirie angekuwa yeye au mtoto wake au yeye mwenyewe angejisikia vipi. It's not fair.
Sawa, kwa kumalizia kabisa tusikuchoshe, maana nakuona kijasho fulani hivi kwa mbali. Kuna nadharia ambayo imetengenezwa, wanasema wanawake wapendani, hasa wasanii au watu ambao wako kwenye industry moja, hasa wa kike.
Yeah.
Wasanii wengi wa kike hawapendani. Wanawake, baadhi ya wanawake hawapendi maendeleo ya wanawake wenzio. According to our side imekaa vipi?
I feel mimi siko kwenye hilo kundi. Hiyo ni ushamba, hayo mambo ya zamani sana. Wanawake siku hizi tunainua wenzetu, tunafanya kazi pamoja, women are hustlers. Sioni kama hicho ni kitu cha kweli kwanza. Mimi upande wangu sijakiona muda mrefu.
Unajisikiaje unaposikia someone anamzungumzia Poshy wakati hamjui kabisa?
Anamuonaga kama hivyo anavyomuona tu maybe kwenye picha, some events na nini.
Sasa nitafanyaje? Na zamani nilikuwa naumia, lakini sasa hivi I'm okay.
Sasa kitu gani ambacho kiliwahi kukuumiza zaidi? Yaani unaona, komea.
Hadi nimevisahau. Unajua vitu, kuna kipindi unafika unazoea. Some of the time like kipindi kile watu wanasema hii Poshy amefanya sijui surgery sijui nini. Nilikuwa na like why, kwa nini? Yani kwa sababu gani? And then sijafanya hicho kitu. But nikaja nikazoea. So kuna mambo mengi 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 lakini hayanisumbui.
Sasa issue surgery Poshy kwako wewe, mbona wewe tu?
Labda nina umbo zuri, who knows? Ati nisemaje jamani? So yeah, that's it. So, all right, asante.
Thank you.
Thank you very much.